Mungu atende jambo hapa, sisi wote tuogope, tujue kuna Mungu. Mungu atende miujiza hapa, atende mambo mazuri ama mabaya, bora atukuzwe, yenye itafanya mataifa wamuogope, yenye itafanya watu wakuje kumtafuta. I know he can. He can. Na kama uamini, tembea kwa imani yangu. Vaa viatu utembelee kwa imani yangu. Bora usiingie na matope. Tuombe Mungu kama tunaombanga Mungu wa ukweli. Tumuombe kabisa, tusichoke. Kanisa msichoke. Amen. By the time tuseme anniversary ndio hii, hii kanisa itakuwa imebadilika. Wait and see. Before tuseme hii ndio anniversary. Hata kuna sura ziko hapa zinaniangalia hazitakuwa hapa. Anybody mwenye ni wa kucheza na kazi ya Mungu ama kufanya hii kuchukua kizingiti, you are going. Mtu yeyote ni kizuizi ama ni kikwazo kwa kazi ya Mungu. Hata kama unaomba mbingu zinafunguka, utaenda nazo. I tell you, na sio mimi ninaongea. Mungu ndiye anaenda kufanya. God is going to bring people. God is going to bring men and women who are thirsty, who are desiring to serve, who are desiring the true worship. Because God wants true worship without hypocrisy. Mungu anataka watu watakaomfanyia ibada bila unafiki. Usiombe kwa sababu pastor anakuangalia, watu wataomba kwa sababu anajua ni wajibu wangu, ni jukumu langu kuomba. Amina. Tumeni jicho na mtaona. Amen. By the time tuseme ndio hii anniversary, unaona kile Mungu atafanya. Sio kibaya, hata kuinua watu. Anga inabadilika. Mambo yanabadilika. Kuna watu wana struggle na kazi saa hii. By the time tufike hapo, kazi zitakuwa zimebadilika. God is releasing favor, a mantle that has favor on his people. And those who are serving God in truth and in spirit, maisha yao yanabadilika. Mark this one. Maisha yao inaenda kubadilika katika jina la Yesu. Ni wakati wa kutafuta Mungu. Ni wakati wa kumpenda Mungu sana. Si wakati wa kamukunji, si wakati wa kutumiana simu, si wakati wa kupimana, si wakati wa kuchukiana. Ni wakati wa kuita Mungu. Ita Mungu ni kama utamuita tena. Amen. Leo asubuhi nilikuwa naombea Israel and Iraq. Hao watu ni nchi kama tu sisi. Saa hii kwao kumeharibika. Nafikiri mmekutana na hizo clip. Watu wanauawa, hiyo nchi imelipuliwa hata imekuwa kwetu kuna nguo imeraruka raruka. Kwenu mnaitanga aje? Matambara tambara, makara matasi. Imeraruliwa raruliwa imekuwa matasi. Kwetu ni matani. Unatoa si unaweka ni matani. Nchi imeraruliwa, imeraruliwa, imeraruliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni watu kama sisi, we are not better. What we need to do is to pray. Amen. What we need to do is to pray. Bwana asifiwe. Na Mungu ataonekana. Jambo lingine ni kuhusu hii maandamano, maandamano, maandamano. Mungu aliniambia chenye kinaendelea Kenya. Hiki ni kizazi ambacho Mungu amekikataa. Na mwisho wao utakuwa mbaya. Hawa ndio walikuwa wanachoma shule. Amen. Wakatoka wakiwa west. Now they want to west the country. God is on the watch. God is on the watch. And let me tell you, God will not allow our country to go down. God will not allow our country to go down. Amen. Just pray. Pray about it. 2027 is the game changer. You will see changes. You will see God moving in this country like never before. We are budding revival. Revival cannot be born just on a silver platter. There must be pain. There must be betrayal. There must be hunger. Lazima kuwe na haya mambo ili tukifika huo mwaka tutakaa ni kama ndio tumepewa uhuru tena, ni kama ndio tumepata our freedom again. Just pray. Just do what? Pray and watch. Na mwandikange hizi notes. Mahali nitakuwa mtakuja tuangalie kama ziko. Because I can feel it in the realm of the spirit. Kutakuwa kugumu. Mungu alituambia hii mwaka ni ngumu. Na hii ndio kuna Ni kama kuna hope. But bado tunaingia King'ang'ani. You know, King'ang'ani is a place where there is no water, only stones. Not even a tree can be found there for shade. Because God is training an army. God is training people who will survive in the next sphere. Because mahali tunaenda si kwa wanyonge. Amen. Mahali tunaelekea si kwa wanyonge. Utaona pastor wakikujua kwa madhabahu wanashikwa, wanawekwa ndani. Injili haitaki woga. Amen. Atakuwa anakamatwa akiwa huko akihubiri, anaambiwa pastor usiendelee, twende ndani. It's time for the righteous people to reign. But before we reach there, God must sanitize even the altar. Achana na hii sanitization ya kwaka kwa TikTok. Sasa Mungu ana sanitize mpaka madhabahu. Na mahali kuna ukweli mtajua. Eh? Mahali kuna ukweli najua. Hata hapa kama hakuna ukweli mtajua. Eh? Mimi naomba Mungu akuje haraka. Mimi naomba Mungu hata asitumane, akuje haraka. Alisema anakuja, let him come. Sasa kama hujaweka, if you have not put your house in order, you'll be in trouble. Kama hujajipanga utapangwa. Amen. Nitoke huko. Umeanza kuogopa. Diving into the prophetic, ama kuzama katika anga ya kiunabii. Unabii ni nini? By the way, tuanzie hapo. Unabii ni nini? Na tutaongea, mimi nafundisha. I am a teacher. So I am teaching. Unabii ni nini? Unabii ni usomaji wa nyota. Ha? Ndio injili ya nyota imefanya kanisa imekaa kwa divine na kwote. That is why mimi sihubiringi injili ya nyota. Kwa sababu mambo ya nyota ukisoma kihistoria, wale watu waliokuwa na fasiri na kusoma mambo ya nyota, they were diviners. Walikuwa madiviner. Ndio walikuwa wanaenda na nyota wanatafsiri. Ndio maana wale the wise men waliangalia nyota wakafasiri kuna mfalme mahali ametokea. Sasa ni kama hapana. Mwenye hukumu ni Mungu. Nataka kuongea kuhusu unabii. Nilikuwa nauliza kuhusu what is prophecy? Prophecy ni nini? Prophecy ni unabii, ndio unabii ni nini? Naam, Peter. Exactly. Prophecy is the revealing of the things that have happened in the past, things that are happening in the present, and the things to come. Prophecy inapaswa kuwa 3D, 3 dimension. Ione yenye imepita, yenye inatukia saa hii, yenye inakuja. Bwana Yesu asifiwe. So, kanisa hili, msingi wa hili kanisa ni unabii. Ndio nataka nielezee watu wajue msingi wa hii church. Na ndio mtu aelewange ninaenda wapi. Makanisa ni mengi. Karibu niseme mako makanisa mengi. Makanisa ni mengi na yanakaa hospitali. Ukienda kwa hospitali ukiumwa na meno, mwenye atakutibu meno hana uwezo wowote wa kukutibu masikio, hajasomea. Ukienda kwa mtu ako na shida, ukiwa na shida ya masikio, mwenye anakutibu mambo ya masikio hawezi enda kukufunza mambo ya watoto, pediatrician. Bwana asifiwe. Kanisa zinakaa hivyo. Hizi mwito ni tofauti zote, mwenye ameitana ni mmoja, lakini vipawa ni tofauti. Watu wengi kile wanafuata hawafuati mwito, wanafuata kipawa. Most people don't follow the calling, they follow the gift. Sasa nikianza hapa kufanya miujiza ya kuwapelia vitambaa zenye ukienda huko inaleta pesa, I'm sure by miezi 3 nitakuwa nimejenga ile kanisa kubwa Kahawa West. Because people are not after the calling or after God, they are after the miracle. Hata niko sure wengi wenu hapa mmekuja juu mlisikia hii kanisa kuna unabii. That one I'm sure. Tukitoa unabii tu tuseme hapa sasa ni KSDA ama KPCA ama SK. Sunday mbili utasikia huko hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Lakini Paulo anaambia, is it Timothy anamwambia, follow me as I follow Christ. Bwana asifiwe. Kama mnataka tusome hii kanisa na tuijenge, kitu cha kwanza lazima mnisome, mnijue kabisa. Amen. Unless unijue kabisa, hatutawahi kaa pamoja tushiriki na tuelewane. We will never speak the same language. Lazima ukae chini unisome, huyu mtu anakasirikanga akikanyangwa wapi, anafurahianga akiguswa wapi, anaendanga aje, anapenda nini, anachukia nini. Amen. There is one of my uncles huko nyumbani. Siku moja nilienda kumtembelea after nimekuwa mtu mzima. Nilikuwa namuona tu nikiwa kijana kadogo kama junior hivi hivi. So I did not interact with him. Siku interact na yeye sana. So wakati mmoja nilienda kutembea kwake. Sasa ukitembea ukiambiwa karibu, karibu, karibu uketi. Nilienda nikakalia kiti. Nikafanyiwa. Nikauliza ni nini? Nikaambiwa umekosea. Ni nini? Nikaambiwa hiyo kiti ni ya baba. Nikalia. Nikaamka nikasema aki munisamee, poleni. Na yuko oko. Ako. This one is a true story. Even to date, that man has a chair. Haikaliangwi na mtu mwingine. Nikaona vile watu wamepea reference to their father that he has. Na akiingia kwa nyumba kama mlikuwa mnaongea, akiwatch news, akisema kila mtu atawatch Citizen. Watu wa NTV wote wana withdraw, tunaingia Citizen. That is how he is. Na hakuna ati sapa, wengine wakule 6, wengine wakule saa 1, wengine a a. Saa zile ako hapo. Na mwenye hayuko hautakula. Na kwake akuingiangu usiku, atakuja kunock gate, yeye ndiye wa mwisho kuingia. Ha? Akiingia wale wengine wote wamechelewa wakae huko. Na ukikaa huko usirudi. And I like the way ninapenda venye kwake kuko na discipline. Venye nasikianga huko watu wakipiga kelele, oh, kwake hakuna. Kwa sababu ukiamka kila mtu anajua kazi yake. Na mnapangwa usiku. Mnapangwa? Wewe, nyinyi wawili asubuhi nikute mmechota maji. Nyinyi mwende dhara. Nyinyi mwende mkalime. Kazi yake ni kuamka kuangalia. Kuna ile kazi before aamke inapaswa kuwa. Before akanyange chini hivi chai inapaswa kuwa kwa meza. Kama haiko hata ikunywa hiyo siku. Akiamka tu hivi kama haiko kunyweni hiyo chai mjipange na mtu kama huyo naye amepewa heshima mpaka kwa kijiji. Na chapani order kupanga mambo. Bwana asifiwe. Umesikia mahali Yesu alifanyiwa sarakasi? Wakati aliingia kwa kanisa akapata wamama akisema bao bao. Ha? Kitabu cha Wakorintho kinapoongea kuhusu vipawa za kiunabii na za walimu na kina nani, inasema for our God is not a God of confusion. Mungu wetu sio Mungu wa kuchanganyikiwa, ni Mungu wa order. Order. Ako na mpangilio wa mambo. Pia kila kanisa ambayo imepewa Roho Mtakatifu ina mipangilio. Sema yake. Mwache kuninyamazia hapa kama kanisa ingine niliona inaonyeshwa ilianza time ya corona ya Mungu. Unafanya hivyo, unaona? Hadi kuimba wanaimba. Did you see that church? Wanaimbishwa na side. Wote wana. Na unaambiwa wameimba mpaka saa zile wamefurahia. Unaambiwa wame.
Sasa mimi siko kwa hiyo, niko kwa watu wanaongea, watu wamepewa mdomo ya bure hawakulipa. Watu wameamuka, sio nguvu ya chakula imewaamusha, ni Mungu. Watu wenye hiyo miaka wamekaa, sio chakula imewaweka, ni Mungu. Kwa sababu kuna watu wako na chakula mingi na walikufa wakaiacha, watu wakagawana. Sema amen. Tuache mchezo. So nilikuwa naongea kuhusu prophetic, nikasema hii kanisa ni ya kiunabii. Kila kitu yenye tunafanya huwa tunauliza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hata saa hii mtu akikuja atuambie atatujengea kanisa, hatuwezi shangilia tuanguke chini tuende. Tutauliza Mungu, ni wewe ama si wewe? Kwa sababu kuna kitu kimoja tulijifunza, kuuliza Mungu. Kuuliza Mungu, what is your will? What are you saying about this? And through that, that has been our culture. Huo ndio umekuwa utamaduni wetu. Sisi tunajua kuomba, kumlilia Mungu na kumsikiza aongee. Bwana asifiwe. Nataka niwaeleze hivi ndio mtu aache kule ametoka. Juu kuna mtu ametoka hapa, umetoka huko kwenu, ulikuwa unawekelewa fimbo, mimi sina. Sitakuwekelea fimbo. Mwingine ametoka mahali walikuwa wanatingizwa ndio wajazwe, sina hiyo nguvu ya kukutingiza. Niko hapa nikufunze neno, nikuombee, ufunguke, ujazwe, usikie mbingu. Bwana asifiwe. Na miito ni tofauti unless unielewe. Bwana asifiwe. Na utofautishe mwito na mtu. Hawezi kuja kule ninafanyanga kazi uniambie pastor nitabirie. Ukikuja hapo unakuja either nikufundishe ama umelete mtoto wako nifundishe. So tutaongea kama mtu wako kwa kazi na mtu mwingine na client. Tukikutana huko nikiwa kwa kazi, wewe ni client, sio mshirika wangu. Because we mix the two. Siwezi kuja huko kwa kazi yako nianze kukwambia Evangelist Ken, nataka uniombee hapa. Utaomba hapa miungu ya huko itaku. Tena you are mixing. You cannot serve two masters at the same. Hapa sasa hii mimi nikiongea mimi si mwalimu, mimi ni pastor. Nikipita ile mlango tukikutana huko, ukinikuta na watoto kwa basi acha kucheka ngai. Ujue niko kwa kazi natafutia watoto wangu unga. Ndio nisikuja hapa nianze kukwambia ninaona nyota tatu. Ni nini hii ninaona iko na manyoya kwenu? Na of course hiyo ni kuku. Nataka nikwambie ni nini? Bwana asifiwe. Lazima tutofautishe mtu, mwito na kipawa. Paulo hajasema fuata mwito wangu ama kipawa, amesema nifuate mimi. Waswahili wanasema kaa nao ili ujue tabia. Ukitaka kujua wamama ni wazuri ama ni wabaya, kaa na wao wasikize vile wanaongea kukuhusu. Ukiona Kenya hapo anawika, hey! Au ukiambiwa kutoa wakurarue, watakuongea vibaya mpaka ujichukie. Mungu ni wewe uliniumba. Na wakikuja hapa, wanawake si waliimbia nini? Sauli. Sauli ameua maelfu, Daudi ameua maelfu 10. Wanakusifu. Wamama mnisifu msinisifu, I don't care. Mimi si Mungu after all, sitaki kuabudiwa. Bora ujue ukweli. Ukweli? Na niliwaambia na nitawaambia tena. Sasa mnafanya nichanganye mahubiri. Hii kanisa kuijenga inachukua mikono ya wamama watano tu wako na akili timamu na wanajua kile wanafanya na wako na mdomo ya kuongea kujenga. Wakae chini wapange, tutakuwa tunafanya hivi na hivi, waanze kufanya, vipofu waone kuna kitu inafanywa, wafuate, kanisa ijengeke. Hii kanisa kubomoa inahitaji mama mmoja mwenye ulimi kama kiberiti, aongee, aweke sumu, adunge dose, nao ni kama corona, itembee kwa kila mtu, waende wote hawa. Bwana asifiwe. Na mwenye ataingiwa na hiyo roho before imuingie ishindwe, na ikikuingia ushindwe pia. Hamwezi sema amen. Kwani ni wewe unaingiwa? Ambia mwenzako we are building a church. Ambia mtu we are not here to worship pastor. And we are not here to worship you. Tuko hapa, kila mtu ameletwa hapa na mashida yake, anataka kumwambia Mungu. Kila mtu amekuja hapa ili atafute uhusiano wake na Mungu. Baba amesema hakuna mtu amepigiwa simu, na ni ukweli. Mungu ndiye nani ako na uwezo wa kushawishi hii mioyo yote ikuje hapa? It's only God who can do this. So can we fear him? Let us serve him with fear and trembling. Bwana Yesu asifiwe. Acha nitoke huko. Na niache nikwambie, sisi wote ni manabii. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Uliza jirani yako, Before niendelee kuhubiri mama Miano, watoto wote wako nje, kama si mtoto anasaidiwa muingize chake. Hata wako. Wako ndani wote. Usiruhusu mtoto akae nje. Hata wangu. Sisi wote wenye tuko kwa hii church ni manabii. Manabii. Ile kitu huleta tofauti kati ya wewe na mimi ni intimacy. Amen. Sisi wote tunaingianga kwa anga. Mwingilile ndio tofauti na mahali tunafika kwa anga. Amen. Nikutumie baba, hautakasirika, na ukikasirika sina kazi na wewe, utaenda kwako na mimi kwangu. Umezaliwa watoto wangapi kwenu? Mnatoshana? Kwa nini na mlikula chakula the same? Tuachane na kwako kwa nyumba. Watoto wale wako kwa nyumba kwako wanatoshana. Wengine ni wanono, wengine ni wakonde. Tumie unono na unono. Wote. Lakini chakula unanunua the same. Kuna mmoja anafungiwa, wengine wakikula. Wote wanakula the same, but the growth is different. Hata sisi katika mambo ya kiroho, Mungu ni mmoja, roho ni mmoja, lakini vile tutamkula, vile tutanona kiroho ni tofauti. Wengine hapa tutakuwa wanene mwili, roho kidogo. Wengine ni wakonde kiroho kimwili, lakini kwa roho ni wanono. Wengine wako na zote, kwa roho ni wakubwa na kwa mwili ni wa. Chakula ni kimoja, vile utakipokea ndio tofauti. Si ati hauwezi ukajiomaa hapa, si ati hauwezi ukajazwa hapa uzunguke. Wewe ndio umekataa kukula. Na mtoto ukiwapea chakula hataki. Kama venye kuna watu hapa wanajifanyanga hakulangi githeri. Na ulikuwa unakula hii unga ya kusiaga huko nyumbani. Kwanza inaitwa kwetu tutu. Tutu. Na ukikuja na nawe nakulanga kava. Amen. Na nyumbani ulikuwa unakula ingine inasiagwa mpaka inakaa ngano. Ukikula ugali imeshikana hivi unaingoa. Penye mlikuwa mnapika unabondeka kwa ukuta. Ikianguka unajua imeiva. Kikwama ni mbichi. Lakini ukikuja huko Nairobi mnajifanya class, star. Ukakuwa ukumbale ukunzane wikalete nani. Ringa tu. Turingie tu. Bwana asifiwe. Turingie tu. Kuna mshirika nilihubiria hapa na alikuwa amekataa tuende kwao. Wale watu mmenipeleka kwenu, Mungu awabariki na awainue. Wale watu mnajua kwetu, Mungu awabariki na awainue. Amen. Hao wengine wende ujichunguze vizuri. Mama aliishi hapa. She was ever smart. Kitenge ikipimwa na wamama ako nayo. Nini ikipangwa ako hapo. Nikiitisha bahasha analeta. Maombi ya Thursday ako hapa. Kila kitu alikuwa 100%. Lakini tukiongea mambo ya kwao ilikuwa ni no. Amina. Siku moja tukiomba nikiwa hapa katika mambo ya laini ya roho, Mungu akaniambia, nisaidia, akaniambia kwa boma inaisha, na inaisha. Nikamwambia utanipeleka. Mama Kezi sasa ameanza kushika ni wapi? Nikamwambia utanipeleka. Akaniambia pastor, acha tutapanga, tutajua hiyo maneno siku moja. Nikamwambia nipeleke before it is too late. Bwana asifiwe. Nikamwambia Roho Mungu ananiambia unipeleke. Kuna kitu tunafaa tuende tuombe tusimami. Nafikiri tulikaa miezi mbili. The brother died. Akaenda. Akaenda akiwa amejificha akashika huyo. Mwingine akaenda. Bwana asifiwe. Na watatu wakakuwa wazimu. Amen. Sasa ikabidi lisilobidi kubidi. Amen. Na nikamwambia you are not safe. Because what ate them can also eat you. So what will you do? Hata wewe. Ukikati onawe wapo. Tokudwala. Uko jambo hujali kutoa kwa. Hata kama tutaenda kukaa kwa chini ya mti ya avocado. Kwenu ni kwenu, hata kama mnalalanga mkiwa mmesimama kwa super drum. Huko ndiko nyumba na hakutawahi badilika. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako hata kama hana meno ni mama yako, alikuzaa.
Hello? Na kama kuna kitu kimoja personally, kama kuna kitu nakuanga na zero interest ni kujua kwa kina mtu kuko na nini ama kuna gani. Kwani Yesu alikuja kwa sababu ya wale watu wako sawa? Alikuja kwa watu wenye wako na kasoro hawatengene. Ilibidi tuende kwa ile boma, na tukienda hadi mama alikuwa mlevi. Tulifika hadi hakuna mtu anaweza kupea maji. Mama ana Unaelewa wazi? Huyo ni pastor. Baba hata hajaingia. Mvunja. Bwana asifiwe. But as a man of God, you don't go and rebuke. And after that, hizo vifo zilisimama na zikaisha. Na ile boma ikajengwa na iko imejengwa. Sasa kile kilikuwa kinafanya situpeleke ati ni kwa sababu hawajajenga. Walimletea Yesu. Akasema huyu amezaliwa akiwa kiwete. Makosa ni ya mama ama ni ya Yesu? Akawaambia mambo mengine kama haya yanatendeka ili jina la Mungu. Si uliandika barua uzaliwe kwa familia maskini? Kuna mtu alituma proposal akasema, Mungu nikizaliwa nizaliwe kwa matajiri. Na huwa ninasema mwenye alikupea kitanda ulalie, ndiye alipea wengine mkeka watandike walalie. Jifunze kunyenyekea. Na kitu cha kwanza kanisa, tujikubali vile tuko. Acha kukuja hapa Nairobi kuanza kushindana na mtu na hujui anakaa wapi na anaishi na kwa hujui kile anafanya. Just be yourself. Mimi sitakimbizana na mtu hata kwa machungaji. I will never compare myself. Kila mtu kuna ile sauti alisikia na kuna ile sauti anafuata. Hii sarakasi sarakasi. Mimi nitaenda vile ninaenda. Ukiona siendi vizuri, tafuta pastor wako muende mkatembee na yeye huko. Unajua watu wanataka hao wa kizungu kizungu na tanks na tusichana tu tunajiita toashas. Naona protocol. Hao ndio mnataka. Wenye wakiingia hivi nasema Papa prophet, prophet senior. Taka taka pepo. Mimi sitaweza. Nitaenda tu nikiwa hivi. Tukipatana I am your brother. Tukipatana I am your brother, I am your friend. Sitaki kukalia kiti cha Mungu nianze kuabudiwa. Amen. Ukitaka kukua ama kukomaa ama kuzama katika mambo ya unabii, kitu cha kwanza, develop intimacy and humility. Kuwa na uhusiano na Mungu, taka kumsikia, taka kumjua, taka kujua mapenzi yake, na uwe mtu wa kunyenyekea. Amen. Sisi wote tunajua huyu mchungaji. Ile ufunuo nilipata, Pius Muiru alisimama kiti cha urais akaanguka saa 12 asubuhi. Mnakumbuka huo mwaka? Na kabisa alisikia Mungu. Akasikia, akaambiwa nataka kukufanya president wa Kenya. Akaamka akaambia watu tengenezeni posters ziwekwe kila mahali. Lakini kuna swali lingine ulize Mungu, ni president wa kiroho ama wa taifa? He was to be the father of the prophetic, the father of the spiritual. He was the spiritual father. Ndiye alikuwa kila wakati ukifungua unaambiwa, mpendwa mtazamaji, wekelea mkono kwa TV na unapo ilienda wapi? Tulisikia Mungu, tukasikia vibaya. Manabii tuko na shida. Tuko na shida ya kusikia Mungu. Uliza mwenzako, unasikia Mungu? Na itakuwa dhambi kubwa sana nikipata na ubiri na mnaongea ama umelala. Siku mbili lala bai. Kama unasikia usingizi simama. Mnasikia? Na kama baba yako anaweza kuongelesha ukalala, pia nikihubiri lala. Ama uongee. Kama baba yako akiongea huwa mnaanza kunongenezana, nongozanezaneni hapa nikihubiri. I will preach with authority. Utasikiza kile naongea hata kama ni nonsense. Utaenda huko nje utaweka kwa ratili ile ya kukusaidia uchukue, yenye si ya kusaidia utupe. Hatuwezi kuwa ninahubiri na unaongea hapo mna susususu.
This is not inaitwa aje? Zuko zinaitwa aje? Masengenyo na kizungu inaitwa? This is not a gossiping corner. Huko town kuna smoking zone. Kuna mahali smoking zone, utakuta kuna hawking zone. Sasa hii mnataka kuifanya gossiping corner. Mtu anahubiri hapa na watu wanaongea. Tukitoka kwa nyumba tumesema tumeenda kanisa. Na Yesu akasema pale kale Yerusalemu, akawa Yesu kawaambia nyumba ya baba yangu. Sasa hii hamtafanya soko. Hata ukiona kitenge ya mtu ni smart, utanyamaza tukimaliza ibada umwambie. Hatuwezi kuwa hapa ati Ken anasema wale wa ushuhuda, na unaambia uko smart. Kai ulinunua wapi? Na tuko kwa kanisa. Hiyo ni ya pale nje. Mkutano ya kupewa mpaka namba ya fundi. Asifiwe Yesu. And when two people speak, even if what they are speaking is important, if they speak at the same time, inakuanga noise making. Amen. Nikihubiri na mwingine aongee. Utanisamehe. Utanisamehe, mimi naenda na speed yangu na naenda na pace yangu. Nikikuweka sana, you are free to go. How does God speak? Mungu anaongea aje? Sisi tuliweka ni lazima Mungu aongee na ndoto, maono. Lazima Mungu aongee. Wewe unauliza mwenzako kama anasikia laini ama haiko. Mungu anaongea namna gani? Watu wamezoea Mungu lazima atuzunguke, tufanye kata walk before niongee. Sio sihitaji hizo zote. God can speak a word. Ufungue tu Biblia hivi, already hiyo ni Mungu anaongea. In the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God himself. So this is God speaking to the church. The Bible is God speaking to us today. So the Bible itself is prophetic. Hauwezi kuwa nabii na hata hujui Biblia, hata hujui John 3:16. Na unatuambia hapa hii. So nabii wa ukweli anajua neno. Wala mnazunguka hapa. Lazima usome Biblia. Tukikuuliza Zaburi 23 una recite yote. Sio unajua masengenyo na laini ni wewe unaingia ya kilomita 50. Neno kwanza ndio litangulia. Kwa sababu mambo ya manabii wenyewe imeongewa kuhusu na neno. Vile tutakaa kama manabii imeongewa na neno. Vile kanisa ya mwisho itakuwa neno imeongea. Nataka kuendea nyota huko na kuwekelewa fimbo na kukunywisha mafuta. Au umekunywisha ukanunua vifagio na hukusaidika. Si mumeweka stika? Zimewasaidia na nini? Na shida bado iko. Stika umeweka, mzee alienda. Hata apigi simu na stika iko. Ng'oa stika mzee apige simu. Toeni hiyo miungu. Endeni mtoe hizo miungu mumejiwekea kwa nyumba. Endeni mtoe hiyo tumafuta muligawiwa mutoe. Kwa maana nikikupea anointing na kwambianga enda utumie na uniletee. Pastor, niko na mgonjwa, enda umpake uniletee. Mafuta ikaange kwa mshirika, mafuta ni ya makuhani. Kitu hamukuambiwa. Hiyo huwezi ambiwa na pastor wako wa huko. Juu anataka aendelee kukufunga. Anointing inakaanga na pastor, ndio ukikuja na kuwekeanga katone mpaka inakaa kwani pastor ni dawa, katone nta unaenda unapaka inaisha. Au unakaa na mafuta ya kufanya nini? Wewe ni mzee wa kanisa. Wewe ni kuhani. Mafuta inafanya nini kwa nyumba? Enda utupe hiyo handkerchief ya maombi ulipewa, ndio inakufunga. Hiyo handkerchief ulipewa ukaambiwa hii ukienda nayo utakuwa na good luck. Hiyo ni uchawi unabeba. Ulitoa Yesu ukaweka kitambaa. Na Yesu wangu hawezi toshea kwa kitambaa. Kanisa, wacheni niwaambie kitu kimoja mjui. Mungu wangu hawezi toshea hapa. Mungu wangu hawezi akatoshea hapa. Elita kai wa maka. Naona umeiangalia? Hawezi toshea kwa hii mafuta Mungu ile ninabeba. Hii ni upako. This is a prophetic tool.
Amen. Najua hata kuna mtu alisema leo roho aongee wakati hakuona tukifanya hii. Sasa unajua leo kanisa Mungu alinyama. Mungu wako ndiye alinyamaza juu ako kwa mkebe. Mungu wako juu ni wa kuzunguka, ni wa kizunguzungu, ndio maana haongei. Wangu anaongea vizuri sana. Kama wewe usikii mbingu, mimi naisikia proper. Proper kabisa, kuja nikwambie. Amen. Asifiwe Yesu. Mungu hayuko kwa hizo vitu. By the way, kuzunguka inakuanga nini? Kuzunguka inakuanga ishara ya kwamba mwili kuna kitu ina resist. That is why wanafanyanga kama vita. Unaona mtu then inambeba because kuna force inaingia na kuna force inakataa. Kwa nini? Mwili iko kwao, roho ako ugenini. Akiingia kwa mwili, the spirit of God anaingia kwa mwili. Na mwili na roho ni vitu mbili tofauti. Amen. Hiyo ndio inakuanga hiyo ishara. Wakati watu wanaombewa wanaanguka, sio mapepo inaanguka. Angalia jirani yako mwambie sikwangi na pepo. Juu kama ni mapepo inaangukanga, sisi wote tunavaa kwa. Hapa watu wanapigana hapa na mapepo na vifungo. Hapa kila mtu ako na shida hapa. Ungekuwa una shida ungekuwa na huko na anaitwa Donald Trump ama anaitwa nani mwenye ameketi. Ungekuwa na huko mkiongea Kisungu. Akikufunza mambo ya 666. Amina. We all have a problem. We all have a deficit. Our hearts have something they are lacking, not money. Money cannot give us what we are looking for. Wealth, people, friends cannot give us what we are looking for. Our hearts are void. Tuko na shimo katika mioyo ambayo haiwezi ikajazwa na pesa, haiwezi ikajazwa na marafiki, haiwezi ikajazwa na familia. Na kama una hiyo shimo ukuje nikudunge. Unanisikia? Kama una shimo haiwezi jazwa na pesa na haiwezi jazwa na marafiki na familia, kuja tukudunge. Ukuwe nayo. Kuna shimo, kuna kiu hakiwezi katwa na hizo vitu asipokuwa ni Yesu, isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe. Isipokuwa ni Mungu mwenyewe aingilie kati. Kuna mambo hatuwezi tukatatua pasipo na Roho wake. Unabii si kuota na sio maono. Juu tuliota tukaota tukaota vibaya. Amen. Tuliota tukaota. Saa zingine hata mimi kuna vitu nikiota naamkanga nacheka. Sisi huwa tukiamka asubuhi kitu ya kwanza ni kuulizana uliota aje? Sasa kama yako ni bure tunasema hiyo ni ya uga. Na tunaendelea na maisha. That is how we do it. Kama leo alikuwa na mzuri nikamwambia hiyo iko thick. Sasa akiamka hata yangu nimwambia ananiambia hiyo ni ya ugali. Nakubali. Juu kuna ingine utaota ya utoto. You know, unaweza ota nao Wahindi wa kwenu, hata wote wakibeba chuma ukiwa boss unamwambia wewe Patni, chukua hii, enda pale. Wewe chukua hii, peleka huko. Wewe nitakucharaza, fanya kazi. Asubuhi ukiamka. It can happen. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, wingi wa maneno huleta. Hata hivi nahubiri kuna mtu ataota usiku pastor akirukaruka, ama nikiwa mshirika wake. Anaambia pastor, go down. It happens. What will make you dream? Sometimes your environment can make you dream. Toka hapa uende ulale hapa Soweto. Uone utaota na nini? Utaota huko na mapipa ya chang'aa, manguruwe zikitembea, mavitu mavitu mavitu. The environment will also determine kile utaota. Kuna mwimbaji anaitwa Makobe Pilot. Aliimba wimbo akasema, riaga wega ukeuba wega na ugakomaga wega niguo iroto igoka. Hata kulala, lala vizuri. Acha kulala hapo kama makasi. Kuna mtu hapa ukimwona vile analalaga utatoroka. Ndio maana uoti, ukiota unaota vitu mbaya. Compose yourself before you sleep. Plan your sleep. Wewe umeilala na mtu hadi ukaamuka. Ha? Kuna wengine analala unakuta alikuwekelea miguu na mlilala vizuri. Kuna mgeuza hivi anakuwekelea kichwa. Mlilala mkiwa mmeangalia hivi, ukiamuka ameangalia huko. Hadi mko hapo. Na Kuna kiusingizi kibaya. Kuna kiusingizi kingine ni kama kifo. Unalala mpaka watu wanakusengenya na umelala hapo. Wanasema ona hiki na hapo umefungua mdomo. Mimi hiyo sitaki. Mimi huwezi kuja, mimi hata ukinigusa hivi na nimelala nitakuuliza eh? Ukweli niko na usingizi mingi lakini ukinigusa tu hivi. Na hata ukiniuliza, ukiniambia tupige story nikiwa nimelala hivi na niko kwa usingizi kabisa, nitaongea. Utaniuliza nitakujibu. Kuna usingizi mbaya. Hata kukula. Wacha kukulanisha. Kila umekulanisha ndoto zako itakaa hivyo. Umechanganya makabe, mjahe, posho, matoke, mutura, jahe. Amua leo kama ni siku ya mchele, wacha ikuwe ni mchele na kabe. Unaongeza jahe za nini? Eh? Na minji inafanya nini kwa kabeji? Matumbo inafanya nini kwa mchele? Nani alisema matumbo ni ya kukula mchele? Uliambiwa na nani? Ulisikia wapi? Eh? Hata kama una pesa, si ukule vizuri, pika ugali na sukuma, chakula iko na heshima. Sasa kwa hii sukuma umeweka mayai ndani ya nini? Una balance sukuma na mayai wapi? We hiyo ni nini? Zinachanganyikana. Unapika kitu yenye inapelekana. Mayai inachafua sukuma. Hiyo ni ukweli, hata kama ni tamu ni nini. Ama ichafui. Sukuma inaenda na nyama. Kama unataka kuweka kitu, weka nyama. Kama hutaweza, pika maharagwe kando ndio balance. Lakini umechanganya mpaka sukuma umepika pamoja na maharagwe. Kare githeri. Siweke kando. Mchanganyiko ingine mpaka ndoto zinakuja zimechanganyikiwa. Unaota uko na Trump, uko na Raila, unashtukia uko na huku kwa kina Kalonzo, ukiamuka una Asifiwe Yesu. Wacha kupikia watu vitu hazieleweki. Nyama na unaambia alamu nimeona mteremshe na kauchi. Uchi. Mimi nawafundisha inakaa funny but I'm teaching you. Tunaenda kulala unatuletea uchi before tulale tukunywe. Tukienda kulala uchi. Uchi ni chakula yenye haipaswi kupita asubuhi kama ni ya mtu mzima unless ni mgonjwa. Uchi inafanya nini usiku after supper? Ati nimeona mjiekelee haka. Kanini? Asubuhi ukiamka unaambia kijiji yote kujeni niko na ndoto kanisa. Nilikuwa naona tukitembea watu wengine wakaanza kwenda kama mazombi. Si ni uji? Umesikiza movie, umesikiza ndoto ya mtu ana watch movie za vita. Unasikia hadi akiwa amelala, na amelala hey, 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 unamfanya hey. Pia zile mavitu ana watch, watu wanakunywana damu, watu wanauana. Asifiwe Bwana. Plan yourself. Manabii hawapaswi kukula kila kitu. You don't go everywhere. Hata ukitiwa sherehe, kuna sherehe hupaswi kuenda. Si kwa sababu hautaki, lakini kuna kitu umebeba inahitaji heshima, inahitaji kutengwa.
Amen.
Asifiwe Yesu. Sasa hivi unataka kuniambia chakula chenye Max anakula ndicho huyu mtoto anapewa? Hawapewi the same. Maana huyu anatunza tunzwa afike mahali ule yako, ule ni mwama. Ule anatuanga githeri. Huyu ukimpatia githeri si ameshinda njaa. Hawezi shinda ati nilikuwa ushinde Soweto. Uzurure huko kama huko chini kwenye kuna uzo chang'aa huko karibu na Kamiti. Sasa ndio ukikuja wewe mwega, wewe mwega. Wewe mwega nini? Enda ujitakase hiyo maroho ikutoke before tutabirie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama muende mpike vizuri. Mnasikia? Mwache kupika mashakura. Andũ a nyũmba twĩ hamwe. Nĩ mũraigua? Ĩĩ. Nitupikie hapo ugali na useme umeni tunjai kidogo.
Bwana asifiwe. Na uvange vizuri. Kuvaa vizuri ni kuzuri sana. Ukivaa vizuri, kitu cha kwanza unaheshimiwa hata na watu. Hata Roho wa Mungu akishuka hapa, uko sure utajazwa baba? Because you are smart. Hata ukisema Roho ameshuka, wanaona ni ukweli huyu ni Roho. Juu the man is smart. Kuja hapa umevaa trouser imeinama na imeraruka huku kote. Na t-shirt imeinama hivi. Unaona wanavaa bag siku hizi. Imefika huku kwa magoti. Ukijaza watasema hii ni pepo. Hii ni Beelzebub. Inaitwa Beelzebub. Hakuna mtu ataamini. Ni roho, lakini hakuna mtu ataamini kwa sababu chombo chenye kinatoa roho, roho anatumia ni kichafu. Sasa wewe upige chai vizuri, uweke maziwa mzuri, uweke sukari mingi, uweke sukari kipimo, uongezee. Inaitwa mdalasini, Faridako hapa. Mdalasini uongezee ati marashi. Hicho chai kizuri hivyo. Bwana asifiwe. Hiyo chai umepika vizuri hivyo. Kuna tuvikombe huko nyumbani twa kitambo tulikuwa tunaitwa twa Kenpoli. Kakioshwa sana huwa kana gari kama kaberani. Uniwekee hiyo chai kwa hiyo kikombe hata ukinipea. Hata kama chai ni tamu, nitakwambia asante. Umepika hata labda ni maziwa tupu, lakini kikombe kimefanya chai ikae mbaya. Maana ni kichafu hii. Sasa ukitumwa na Mungu upelekee watu message. Enda ukiwa smart, wataona ni kweli huyo ametumwa na Mungu. Wengine utaenda waseme huyo ametumwa na njaa. Amekuja tumsaidie. Ni ukweli. Wale mtatumwa na Mungu. Ukitumwa enda ukiwa smart. Ndio hata uwakilishe yule amekutuma. Musa akamuuliza Mungu, nitakapoenda mbele ya Farao, nitamwambia ni nani amenituma? Mungu akamwambia Musa, nenda ukamwambia ni mimi yule aishie. Musa akamwambia, na asipoamini maneno yangu nitafanya nini? Akamuuliza, umeshika nini? Kuna ishara ya kudhibitisha ya kwamba uko na Mungu. Kwenda kufanyia watu tena sio kuonyesha uko na Mungu. Yaani nikasema kama kuna watu wanapitia roho ya umaskini ni manabii wasipojielewa. Hilo nilitambua. Kanisa tulikuwa tunaenda. Mama anatoa laini mpaka, anatoa watu walisengenya pastor. Anawashika hivi anawaambia, wewe mlikuwa mmesimama pale na wewe mlikuwa mmesimama pale. Alikuwa anaitwa mama, alikuwa anaitwa Beth. Sitawahi sahau. Akatoa mpaka anatoa. Mkimaliza hivi huyo mama hata kwenda nyumbani anavaa slippers imetoboka. Na ndiye anatoa laini ile kubwa kwa kanisa ile safi. Huyo ndiye stronghold. Huyo ndiye Tharaka Nithi ya hiyo kanisa. Lakini yeye ndiye Tharaka Nithi wa kanisa, lakini ni maskini. Oh, he, he. Watu wataamini aje ametumwa na Mungu. Na wengine sio kukataa. Wengine ni kuweka hizi nguo ni za kusafiri. Tutakuvalisha tukienda kukuzika, endelea kuziweka. Wale mmeweka nguo za kusafiri hapa ukujaga kwa kanisa na yenye imeraruka. Tu asikatai ni ya kusafiri. Tutakuwekea ukisafiri salama. Endelea kuweka. Amen. Mimi tulilelewa ile nyumba inakuanga na vikombe za wageni, sahani za wageni. Kwangu hakuna sahani situmii. Na hakuna sahani ya mgeni. Na mgeni mgani mkubwa kuniliko? Kuna mama kwa hapa na ameweka thermos ya wageni. Au jipendi. Mlirogwa na nani? Wagalatia. Mlirogwa na nani? Sahani za wageni. Watoto wa kidogo, tafadhali rudisha hizo ni za wageni na wakujangi. Kuwa mgeni leo. Enda ujitreat vizuri, ndio Mungu aone unajipenda, akuletee watu wapende. Cha mambo ya kufungwa hapo na laini zako za ugali. Mama, mumesikia? Hii wiki kila mtu aende akule na ile sahani mzuri mzuri ndio hata upate chakula mzuri. Sahani ni ya wageni. Na hawakuji. Yaani mpaka tulikuwa tunakaa mpaka tunazipanguza vumbi. Imeenda miezi 3, miezi 4 haijawahi tumika. Na mwezi kuza. Ni za wageni. Amen. Nilikuwa napea Mama Denuka story ya mtu mwingine. Tajiri sana, ako na manyumba, magorofa. 1, 2, 3, 4, 5. Flat. Flat. Siongei kuhusu hiyo kagorofa yenu mnakaa ya 5. Huyu ako na ile mrefu yenye unaangalia unapotea macho. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ako na ploti, ako na mashamba. Lakini anatembea ameinama hivi, hata hawezi jinunulia suti, t-shirt ile sengenge ni ng'ombe. Ile siku atakufa akiwa baba yangu, hiyo siku tu amekufa. Nauza moja nanunua gari, nauza ingine najenga nyumba. Asifiwe Yesu.
Hawezi kuwa umebarikiwa na Mungu na unakaa shida. Ati ndio watu waone. Takangi watu wajue niko na kitu. Wajue. Wajue. Si ni bidii yangu niliomba. Niliomba nikapata. Ukipata pesa wacha kuogopa. Kuna watu hata akinunua nyama anaendea usiku ndio watu wasione amebeba nyama. Oh, itainunua mchana mkiona. Saa zingine ushuhuda sio kujionyesha, ushuhuda ni kuonyesha I carry a big God. Nitaenda nirarue kilo na tukipatana na wewe kwa barabara ukiniangalia sita kuogopa. Ati basi amenunua nyama na sadaka. Nitaibeba ukiona. Mimi hiyo maisha siwezi kaa. Ati nikonde. Ati Sunday nikisikia kuvaa suti mpya sitavaa ndio washirika wasione ni sadaka. With or without your sadaka, nikitaka suti nitaivaa. Sio nyinyi mnanipea, ni Mungu. Come out of that cocoon of fearing people. Toka kwa hiyo kakifungo ya kuogopa watu. Amina. Na kama mahali unaishi ukikaanga kitunguu landlord anakujia rent, hama. Kwani yule landlord ni brother yako ama ni cousin yako? Hama. Haujapandwa hapo. Ni ukiekelea kitunguu anakuja, mmelipa rent na mnakula nyama. Tutaikula ukiwa hapo. Usikie hivyo. Sijawaambia msilipe nyumba za wenyewe. Nimekwambia uende uanze kupractice ile anga unataka kuishi. Enda upractice ile anga unataka kuishi. Kama unatakanga kukula nyama, enda uanze kukula leo. Wacha kufinyilia pesa hapo ati ni za saving. Utakufa wazitumie kukununulia socks za kukuzika. Kula pesa yako, watu watachanga ya kukuzika. Hawawezi. Umeona mtu watu wamekatakata wakatupa. Hata ukuwe maskini aje unanunuliwa sanduku na nguo. Hawezi zikwa uchi. Cha kujifinyilia pita. Ushinda hapo ukisave uteseke mpaka uinamange mgongo hivi. Tena weka, naweka, naweka. Utakufa. Ukikufa ichukuliwe na serikali kama inaitangwa unclaimed asset. Na sijawaambia msisave. Save kidogo, jitunze pia. Ah? Hata hiyo ndio unabii. Niko katikati ya unabii sasa. Nimewatoa mahali. Nikute mtu hapa anajifinyilia maisha ati ndio aone Mungu. Unajua Biblia imesema maskini wataurithi ufalme wa mbingu. Utashangaa sana. Utashangaa sana na maskini yako ukiwa kwa shetani ukichomeka. Nani alikwambia Mungu anapenda maskini? Ah? Ati sasa unasemanga heri maskini wa roho. Maana ufalme wa we, tutafuteni pesa, ukipata kazi enda. Ah? Bora sio ya kuuza nyoka. Na nilisema you should not follow the gift, you follow me. Kutoka leo usirudi kufuata kipawa ati kuonewa, unifuatange mimi. Mama Wanja, uache kupenda kipawa yangu, unipende mimi. Kwa sababu ukipenda kipawa, kipawa hutainijua. Hautaijua pasta anakanyangwa wapi, anachemuka kama asi. Leo niko mzuri. Niko sawa leo? Oh, laini ni safi. Kipawa cha unabii kinapaswa ku create awareness. Creating awareness ni kufunza watu mambo ya Mungu. That is ndio kinapaswa kufanya. Kinapaswa kuwa kama kibao. Ukitoka hapa nje ya kanisa kuna kibao imekwambia hii kanisa inaitwa God's Chosen Ministry. Wamekwambia the mission of the church iko hapo, to teach people the word of God. That is the vision. The vision is to become a soul winning. Is that the vision? The vision is to become a mountain of deliverance and soul winning. Kuwa mlima wa ukombozi na watu wengi waokoke. Hiyo ndio maono. Bwana asifiwe. Kibao kazi yake ni kuelimisha. Kwa hivyo hiki kipawa ni kama kibao. Kinapaswa kielimishe watu kuhusu Mungu na watu wamjue na wampende Mungu. Sio cha kutisha. Can I pro? Hiyo sio kipawa. Bwana asifiwe. Na ukiona mtu anajiadvertise namna hiyo, hakutumwa na Baba. Hakutumwa na Mungu. Hateka, kila mtu hapa sasa hadi akina Mo wako na microphone. Nasema, can I prophesy? You come from Uju Opus. What are you marketing? The word itself should make people know God. The gift should make people love God, not the man of God.
Amina. You love men of God. I love men who have God. Pendeni watu wa Mungu. Siwakatazi. Kitabu cha Habakuku 2:3 inatupatia another assurance ya kwamba neno la kiunabii litachelewa. So sio kila kitu Mungu atasema leo ikuje kesho. Mjifunze kungojea Mungu. Wamama mnasikia? Mjifunze kungojea Mungu. Kama Mungu alikuahidi ndoa, wacha hata ukimea nywele nyeupe, hata ukitembea na mti, kama aliongea atakupea. Cheni kukimbia kutafuta miujiza. Kimbieni kutafuta Mungu mwenye upeana miujiza. Look for the source. Tunaelewana? Sio ukisikia kuna mama hapa anaona sana, uko hapa unamwambia nione. Na wacheni niwaambie kitu kimoja hamjui kuhusu manabii. Mafuta ya kiunabii haichanganyangwi. Mtake kusikia hiyo? Kama ninakuombeanga hapa Eliza, ukienda kuombewa na mtu mwingine vitu zako zinaharibika kwa sababu umechanganya mafuta. Kama nakuonea hapa na unaonewa kwingine, mambo yako ndio maana iendelee na itawahi. Unachagua nabii mmoja. Ukisikia Pastor Chris ataniongoza, kuja nikuongoze. Ukisikia ni kwa Manyoro, enda. Ukisikia ni kwa Mwai, enda. Ukisikia ni kwa Fimbo, enda. Lakini unakimbia huko na Sunday uko hapa. We mwega, we mwega, tutakuramba. Utaishi kuzunguka. Na kama kuna watu wanaweza kufanya ukuwe maskini ni manabii. Na kama kuna watu wanaweza kufanya utajirike ni manabii. Kwa sababu ukienda wanakuambia toa. Leta. Mungu ana, na wanaona. Mungu anasema, sio kuna watoto watatu. Hiyo laini ni ya ukweli. Bibi yako anaitwa Koleta. Ni ukweli? Ni ukweli? Bibi yako mnakaa naye kwa nyumba, ni ukweli? Unaambiwa haya. Roho Mungu anasema ulete 300. 300 sahihi. Ndugu, ingia kwa kibeti. Hauna na kwa fuliza. Toa. Toa ufunguliwe. Wewe ndio utaamua kama unataka kufunguliwa ama ufunguliwe. Si ninakwambia mambo ya ukweli. Amua. Hata ukienda hapo nje unachukua hadi simu. Hello bro, unapigia brother yako. Nikopeshe 300, niko na ka emergency, nitakurudishia. Unatumiwa, unamgonga. Anakuombea. Hey, Roho anasema vunja madhabahu. Naambiwa wewe ndio ujipange na ukuje. Niko nje. Amen. Mimi kitu kimoja. Anyway, wacha nisiwaambie, hiyo ni imani yangu. Kaeni na hiyo yenu. Bwana asifiwe. Kwanza ukiona mtu anavumilia na anakupendeza sana, ni kama anakubembeleza sana. Hiyo ni kono. Enda kwa andiko. Mimi hata unaweza kuja huduma na nikufukuze. Kuja sana. Ha? Ndio maana mimi sifanyi huduma ile. Hata kila Tuesday niko hapa nikilia. Oh. Oh. Kama niko free acha niende mlima. Kama unataka nikuhudumie kuja twende fast. Nikiwa kwa mlima nikiambiwa nitakwambia, na nisipoambiwa hatuna deni na wewe. Hata shetani sikuangi na deni. Wewe ndiye nani nikuwe na deni? Jiombe urudi turudi. Ni ukweli. Nikupeleke tuende tukaombe. Mungu akiniongelesha sawa, asiponiongelesha omba. Hata wewe uko na masikio unaweza ongeleshwa. Kwani masikio yako ndio unataka kutumia, yako umeweka wapi? Ni ukweli. Tuache kusumbuana. Ni kama ni deni. Sasa uliniambia utanihudumia. So na kama haiko, nijilazimishe nikudanganye. Sitaweza. Omba. Omba, na kama uambiwi kitu chukua Bible usome. Hizo vitu ziko kwa Genesis mpaka Ufunuo ni ahadi zako Mungu amekuahidi. Mpaka ile miaka utaishi 70 na ukimfurahisha akuongezee. Hiyo ni unabii ya kutosha. Na kama umekuja leo uonewe, leo tuonee. Unasikia kama unakujanga hapa kuonewa mambo, leo tuonee hata wewe. Macho yetu pia inachokanga. Kwani yetu ndio unataka tutumie, yako umeweka ya nini? Kutoka leo ambia Roho nitumie. Ambia Mungu hata mimi nione. Kwani wenye wanaonanga ndio walipikia Mungu mchele wakampelekea na miguu? Pika hata wewe upeleke. Acha kushinda ukidanganywa. Mnasikia? Mwache kudanganywa. Nilikuwa nimeota na wewe, hata mimi nalalanga nitajiotea. Mimi kwanza nisiletewe na mtu ndoto yangu hapa, usikuje kuniambia uliniotea.
Ukiniotea niombee na huko. Ukisikia utaniombea achana nayo. Kuna kanisa tulienda. Tulikuwa yani saa ya ushuhuda. Wamama wamepanga laini, pastor nina kiroto yangu ukiota omba. Ukiniotea kanisa, hata kama unaotanga mpaka unaota unaenda Sayuni, ukiota niombee. Mimi ndiye nitakuotea nikuambie. Maana ingekuwa ni wewe uniotee, wewe ndiye ungekuwa Mungu amekuita akanifanya mshirika wako. Wache sarakasi. Kwa umeikuta gari dereva amekaa huko nyuma. Dereva anakaanga mbele. Shida hapa ukiniambia ati niko na message yako pastor unitafute. Mimi nikutafute. Mimi nikutafute. Pastor, after ibada utaniona kando. Oh. Oh. I'm no longer a slave. I know the truth. Amen. Kuna story ya manabii wawili, mzee na kijana. Kijana akaambiwa before uende kwa yule mzee, akaambiwa kile anaenda kuambiwa. Kuna kitu inaitwa confirmation. So before ulete ndoto yako, we know. Na ungekuwa unaota sana, ungekuwa umefungua kanisa. Tukuje utuhudumie. Sitaki sarakasi. Kwanza nikute mtu hapa anahudumiwa na mshirika mwenzake hapa kwa hii church. Hapa. Hapa nje hapa mtu akwambie, dada niko na message yako. Utaniambia uliona tukiwa tumevaa hii suti, ulionea wapi? Kwani wewe ni mchawi ulali na shida kwa anga? Lala. Mama lala, usiku ni wa kulala, sio wa kuzurura. Tofauti ya Mkristo na mchawi ni hapo. Wachawi ndio wanakimbia usiku, usiku Mungu ametumbia ya kupumzika. Amka saa 9 omba na ulale. Si ati unaamka unaomba na unaanza kutembea huku na mawazo. Nataka kujua Farida ako wapi? Umeingia kwa Mama Spence, umechunguza sufuria zote kila mahali. Wewe ni mchawi, utalala saa ngapi? Wale tumeokoka tunalalanga, message inakuja, hatuendangi kwa anga. Wewe kutoka nikaa hapa umesikia nikikwambia nilikuwa kwa anga yako. Kufanya nini? Anga ni yako, kana yako ni kana yangu. Kila mtu akae kwa anga. Mambo ya michunguzano ingine hapa ni kama ni waganga na wachawi wanakaa. Unajua waganga na wachawi ndio wanashindana nani ako na kioo kali. Watu wameokoka pia mnataka kushindana na vioo. Na wengine hata isha kukata macho uoni. Uko na kioo. Amen. Baba alituambia gari iko na vioo mingi. Kuna hii ya mbele kubwa, nyuma kuna ingine, kuna ziko huku side na kuna ingine hapa zinaangalia hivi. Wewe ndio utaamua wewe ni kioo gani? Hii ya huku inaangalia huku. Kuna mtu hapa akanalia niko na kioo, niko na kioo, inaangalia nyuma. Mwingine yake iko huko nyuma ya gari. Anameiacha na anaenda ako na kioo. Na wengine iko hapa mbele iko sasa. Anaona anakuambia mbele iko. Wewe ndio utaamua yako ni gani. Na ukiona mtu anakupenda kukuhudumia, kukuitaita hapa nje akwambie, oh, Mungu alikuwa ananiambia, unajua ninaongelesha. Huyo ni mkora, hakuna kitu anaambiangwa. Mtu wa ukweli anaongeanga. Mimi dai Mungu akiniambia kitu ya mtu hapa mbele yenu sitaogopa kuisema, nitaisema. Whether itatendeka ama itatendeka, sio mimi natendaka, mwenye ameongea kazi ya kutenda ni yake. Kazi yangu ni kusema na wewe kazi yako ni kungojea na kuamini. Usipoamini, I don't care, haitatendeka. Utaishi kuzurura. Leo uko hapa kwa kuonewa, kesho kwa mama wa kanjo wanakurukia hivi. Hey. I don't care. I don't care. I'm just like a tap. Kazi ya mfereji ni kutoa maji. Mtumie kuoga, mtumie kunyunyizia miti, hata mkitaka kujenga ama muiharibu, I don't care. Bora mtasemanga na alituambia. Tuliambi? Kama wewe ni nabii wa ukweli, wacha kuogopa. Uitange watu mnajificha pale na ukiniona una I hope hajanisikia. Ni ukweli. Mtu anakuambia na hii maneno tunaongea hapa ni ya watu wangapi? Hiyo ni mkora. Mtu anakuambia na pastor asifikiwe. Oh. Hata Biblia imesema muthenya ni ukinyagiria muthenya ucio ungi uhoro. Ni murajigua. Siku uongelesha hii siku ingine. Kama siku zinaongeleshana, wewe ni nani ukose kuongeleshwa na Mungu? Ah? Mungu masikio usikie Mungu. Are you getting it, Peter? Hata sikwambiwa na mtu, hey, naona kazi yako. Unaiona ufanye nini? Si ukuje nikuajiri. Naona kazi yako. Ni nini hizi unauza? Muulize akwambie. Wacha kuniuliza ni nini ninauza. Mpaka Huduma inakuwa ngumu kuliko hata mtihani ya NEC. Ni nini hizi? Naona ukiuza gani? Na wewe muulize gani? Hata mama ameanza neke keha. Neke ukamuuliza keha. Kutinda ukituletea hapa mtihani. Tuambie Mungu anasema A B na C. Hey, neke. Hey, muulize keha. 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 Acha kunyamaza hapo, unatishiwa na vitu zingine hapo na laini hapo. Kwanza wengine ukisikia tu ameongea lugha, hey, ameitwa na Mungu. Hamjui hata kuna lugha za mapepo. Hata shetani mwenyewe na ufalme wake wako na lugha. Tongues don't qualify a prophet. The fact that I speak in tongues doesn't mean that I am a prophet. Kuna hata manabii hawajui kuongea hizo vitu na akikwambia inatendeka. Tuko na mashindano ya vitu jinga. Ukisikia Mama Max ameanza riri riri na wewe unakuja kaka kaka ri. Next unajiuma ulimi juu ya kukopi. Stop imitating. Be original. He who called you is faithful to give you what you desire. He says he will supply the desires of your heart. Nataka kila mtu akuwe na kioo. Tukikuwa na kioo sisi wote tukatane. Ah? Ni ukweli? Naongea kuhusu unabii. Lazima tukue manabii, lakini manabii tofauti. Kuna wa masikio, kuna wa kioo, kuna wa maono, kuna wa ndoto, kila mtu, na kuna wa sauti. Sasa unataka tufanane. Hey, laini yangu iko moto sana. Mapepo, mangima, moto gani? Uliweka kuni ngapi ndio iwake? Nani anajua laini moto na baridi? Mwenye kazi ndiye atakuja kufanya kitu inaitwa stock taking. Atakuja angalia hii ilikuwa moto, hii ilikuwa baridi. Umekuwa nani wewe unapimanga laini ile iko juu na iko chini? Ati kwa sababu niko mpole. Unasema laini hiyo hata haikuangi kitu. Hiyo nikiamua kuikanyanga tu naifanya one touch. Hey, ni wewe unaumba na unaumbua. Mumbi na muumbui. Asifiwe Yesu. Manabii wale mko hapa na wale mlifunguka juzi, wa saa 12, wa saa 7 na wa jioni, malipo ni peni moja. Tumikia Mungu na hakuna laini kubwa, hakuna laini ndogo. Hakuna mtu Mungu hawezi akatumia. Acha kuogopa ati uliambiwa unasemanga hii, hii, hii tupu. Sasa hii, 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 hii. Hata ukisikia ongezea hii kwe hii. Kazi yako ni kuongea, kazi ya mtafsiri ni ya tafsiri, kazi ya Mungu ni kutimiza, kufuata neno lake. Sikia vile Mungu amesema. Amesema neno inayotoka kwa kinywa chake haitapotea bure. Nataka kutuentertain, uliambiwa hii. Sasa unasema kusema evacuate redemption. Saidi unaweza kushtukia hapo umeongea Kikamba. Ni ukweli? Utashtukia hapo umeongea Kimeru ama Kikisii. Juu unataka kuongea na tongues kama mwenzako. Tumia kile Mungu alikupea. Kama Mungu aliona uongee kama bubu, ongea. Usiogope kujazwa na Roho Mtakatifu. Kile unafanya is none of your business. Wacha watu wakucheke. Heri ukae mpumbavu kwa watu, lakini iwe ni hekima kwa Mungu. Biblia inasema Mungu anatumia vyombo butu kuaibisha vyenye makali. Mungu anatumia hicho chombo chenye hakionekani kama kinaweza fanya kitu, aibishe chenye kinaona kinaweza. Mzee mmoja alipelekewa ujumbe, akaambiwa hivi leo Mungu amesema utamaliza mtoto wako we mwenyewe. Asifiwe Yesu. Huyu mzee akasema viberiti zote ziletwe, visu zote ziletwe. Asifiwe Yesu. Hii nyumba isiakishwe moto, kusikue kitu yote itachemshwa, stima izimwe. Kwa nini? Anaangalia kitu yote, anaona inaweza leta shida kwa mtoto. Na akasema hata mtoto asiingizwe kwa nyumba, isimwangukie, asimamishwe mahali nje. Asifiwe Yesu. Na akaweka watchmen wakazunguka boma yake. Na Mungu amemwambia nitakutumia kumaliza huyu. Asifiwe Yesu. Sasa wakawa wamekaa huko.
Akisikia upepo inakuja, mtoto anakimbizwa. Asibebwe na upepo. Akisikia sauti ya radi, mtoto anakimbizwa. Mtoto ako na bounce hapo anamtunza. Asifiwe Yesu. Haleluya. Mtoto akaachwa hapo tu ametulia. Yule mzee alikuwa amelea fahali mkubwa sana. Fahali ni ng'ombe ya kiume kubwa sana, na ilikuwa na pembe. Na ilikuwa pole, haingeua kitu. Hata ingefanya chochote, ilikuwa inashinda tu hapo. Roho ya kifo ikaua. Ikasikika inaua kwa kijiji, inakuja ikiua. Akakuja akaambiwa kifo imetembea. Watu wanakufa huko nje kwa maji. Akawaambia chukueni mtoto wangu, mkimbizeni mkamweke kwa ule fahali nyumba, ndio hiyo upepo ikikuja, hiyo roho ya kifo ikikuja, ng'ombe izuie. What happened? Before hata ile upepo ikuje, ule ng'ombe aligeuka akawa mkali, akatunga yule kijana na pembe, na watu wasijue. Watu wako huko nje wanashikilia mabango, wanashikilia vitu, wanajaribu kuzuia ile upepo, maana kifo ilikuwa inakuja kama upepo, wanazuia. Kumbe wanazuia na mfalme ameketi. Kumbe mtoto tayari. Tunang'ang'ana sana tujilinde, tunang'ang'ana sana tuongezeke. Sio bidii mpendwa, sio masomo, sio vile unajua sana, sio vile umetembea kanisa mingi. It is just about submission. Submit to God as a living sacrifice. Nyenyekea kwa Mungu ili akutumie. Manabii wa ukweli wanajulikana aje? Ecclesiastes 3:7. True prophets are known when they true prophets know when to speak and when to keep quiet. Sio kila wakati. Kuna mtu mkikaa chini hakuna story nyingine atakupea. Hoi, Roho wa Mungu aliniambia, ho Yesu aliniambia, ho nilionyeshwa. Hata chakula ukileta, he Roho Mtakatifu ameikataa. Hakuna kitu kingine, ni malaini. By the way, mimi kuna vitu sipendi, maupuzi. Si kuokoka ni kuwe mjinga. Umeenda kwa watu wanaongea kuhusu biashara, vile mta invest, waambia, na Mungu anani mpepo. Ongea lugha ya pesa. Hata tukisoma tulifunzwa language, ulifunzwa kuna lugha ya mtaani, kuna lugha ya sokoni, kuna lugha ya shuleni, kuna lugha msamia, uliona ile msamiati? Sajili, hey, sajili ya shajara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha ya kutumia where. Know when to speak and when to keep. Kuja hapo unatuambia niliota pastor amekufa. Kanisa. Niliota ndoto pastor hakuwa. Nikaona jeneza ya white. Shindwe ni wewe utaingia mbele. Umechimba shimo utaingia mbele. Mimi kwanza ukiniotea kifo na uniambia I'll curse you. Nitaisukuma kwako. Unaniotea nikufe niende wapi? Niende wapi? We. Unaniombea ni ate pastor nini? Ukiota kifo ya mtu unapaswa kufanya nini? Kuomba usimamishe. Unakuja kumwambia umuue mbele. Because ukiniambia nimekufa already nitaanza kwa hivyo Mungu ashamalizana na mimi. Hata nitashindwa na Mungu. Nitaanza kumwambia kifo yaani. Hiyo ndio tunaenda kwa manabii. Hey, Jehova, hoi. Sasa unanihudumia mpaka unaniua kwa. I wish Mungu vitu kama hivi ningejua kitambo. Lakini mimi huduma nayo si kwa nilikuwa kidogo. Mimi si wala huduma hii. Wale watu walinihudumia walipatana na kitu hadi. Hey, nini? Nini? Mimi kwanza sikupenda mtu ananihudumia na hizo vitu. Niambie Mungu anasema A B. Kama nimekaa vibaya niambie pastor ka. Hey, ngekuo chakao no rakwa. Nani anakufa? Haleluya. Roho wa Mungu hajachanganyikiwa. Na Mungu hawezi sema mwangaza itokee giza. Mungu hawezi akajichanganya. Bwana asifiwe. Kama Mungu alikwambia nitakubariki, hata ukae miaka ngapi atakubariki. Hawezi fika mahali akwambia na nimeona sitakubariki tena.
His word and his promises, yes and amen. Praise be to God. Na kusense, ukitaka kusense unabii wa ukweli na wa uongo, kama unataka kukua, ukuwe unajua hizi vitu, ukiambia ukweli na ukiambia uongo, kuwa mwombaji. If you are prayerful, ukikutana na mtu hata ako na Mungu utajua huyu ako na Mungu, huyu ni jangili. Hata zile jangili unazikutanga TikTok zimeingia hapo zinakwambia hii station Q, hii station Q, mwingine nani, hii station Q. Zingine ni conman. Na wewe uko hapo unasema nichukue juu, unaandika hapa chini, si unipandishe juu. Unabii wa ukweli haung'ang'ani. Amen. Unabii wa ukweli hata ukikutana na watu haujui utawahudumia. Amen. Na mimi nakuanga hadi kwa juu ninajua ule Mungu ameniita na kile anaweza fanya. Kwanza kitu inanifanyanga nikuwe kichwa ngumu zaidi ni kwa sababu kile amesema nimeona akisema. Amen. Nimeona akisema hapa atafanya njia na nikaona hiyo njia ni
Amen.
Kuja kuniambia mambo ya Mungu. Hapo akakisha kando. Si mumeakisha kando. Enda ununue kando za redio uakishe, ukaakisha. After hapo ulinunua gari. Ziliacha moshi kwa nyumba na ukatoa wax. Amina. Vitu zingine uangalie. Unaambiwa wakisha kando ya nini? We ni father. We kanisa. Mnakisha kando za maombi za kufanya nini? We ni father. Kando ni ya nini? Moto ni Roho Mtakatifu na alishuka. Mnataka kumwakisha wa nini mwingine wa kando? Kama uko na hizo kando enda utupe. Mlinunua za kurukisha mwaka. After kuruka ziko? Hello? Ziko? Wende utupe. Niekee Wakorintho wa kwanza 14:29. Sikia. Manabii wanene. Wangapi? Au na wengine wafanye nini? Kupambanua ni kufanya nini? Kutafsiri. Hivyo ndio tunafanya. Ha? Imesema kila mtu apambanue. Imesema kila mtu anene. Imesema wangapi? Kwa nini unakasirika tusipochukua laini yako tukichukua ya watu watatu? Eh? Kwa nini unakasirika tukipambanua vile Roho anasema? Unataka sisi wote tupambanue. Tell me what will happen. Kila mtu leo tuamke kwa hii kanisa, kila mtu hapa anaongea na tongues za kutafsiriwa. Kila mtu hadi kinapita wapo, kila mtu na anaongea. Hey! There was the spirit of confusion. What will happen kama kila mtu atasikia hizo tongues? Will there be order? Nani atakubali kuingia kwa laini? Wengine watafsiri. Kila mtu atakuwa anangojea. Atakuwa anasema line continue. Aluta continue. Kila mtu atakuwa anang'ang'ana yake. Yes, power. Uagei. Kila mtu si anaitisha. Alafu lazima kukuwe na mwenye ananena na mwenye anatafsiri. Submission. Na wacheni niwaambie kitu kimoja, manabii wale mko hapa na wale mtachipuka. Unless you submit to a spiritual authority, you can never be accurate. Utakuwa unaambia watu stori zako. Ha? Kama utakuwa na baba wa kiroho, kama utakuwa na mtu anakufunza ako mbele yako, utakuwa unadanganya watu. Bwana asifiwe. Lazima kuwe kuna mahali unaendanga unainama, ishara ya kunyenyekea. Kipawa cha unabii na uimbaji ni kizuri sana na kinainua mtu sana. Lakini kama kuna kipawa inaangushanga mtu one touch, ni hiyo. Na hivyo Mo anaimba asubuhi hapa, oh, jamani Yesu yuko. Kumpata ametunga wimbo yake ya mapenzi si ngumu. Because ako na hiyo knowledge. Ni kweli? Si ngumu. Kwa nini?
Already ashapata hiyo tactic. Mtu amesikia mbingu, kwanza kukoni watu si ngumu. Naona sweta ya black na iko na kitu hapa. Ukweli ama sio ukweli? Hata ndio nimevaa pasta. Manipulation na kutafuta tu vitu kila kakitu. Unajua kuna bina kako ya kutafuta hivi kama tumatambara. Mimi nataka kitu Mungu akiongea anaongea kitu wazi. Nitaona. Na kama si nitaona wazi. Mimi sitaki kukua mzigo. Unabii ikuwe mzigo. Kutumikia Mungu ikuwe mzigo. Inapaswa kuwa rahisi. Amen. Hatupaswi kung'ang'ana kutumika ama kutabiri. Inapaswa kuwa rahisi. Mtu akikuja mbele yako anapaswa kuwa rahisi. Mungu akwambie mtu anahitaji hii na hii na hii, ama mwambie hii na hii na hii. It is possible. Amos 3:7. Amos 3:7. Amos 3:7. Amos 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Simusome, tusome sisi wote. Amusomi. Kanisa tungekuwa ni mwizi ameingia kwako kwa nyumba saa hii na amewakisha moto. Ungepiga nduru aje wapole? Haya, tusome na nguvu. Tusome. Mungu hawezi akafanya jambo lolote bila kujulisha watu. Kwa hii chacha hakuwezi kukua kuna mambo inatendeka na kukosa kuwa kuna watu Mungu anafunulia kile kinaendelea. Kile kinahitajika is sensitivity in the realm of the spirit. Ni wangapi hapa wanaota na asubuhi wakiamka hawakumbuki kile waliota? Wangapi hapa mambo imetendeka na kasema na hii jambo nilikuwa nimeiona ama nikaiwaza? Kwa nini hukusema mbele? Because of lack of sensitivity. We have to be sensitive in the spirit. And again, we have to know whom we are speaking to. Tunapaswa tujue nani tunaongelesha na ni nani anatuongelesha. John 15:15. Yule anatuongelesha ni huyu. John 15:15. Haiko? Iko. Siwaiti tena watumwa. So you are not a slave. Haujafungwa. Maana mtumwa ajui alitendalo bwana wake. Mtu mtumwa ajuangi kile Mungu anafanya, ama yule amemwajiri, ama yule amemtuma. Ni sawa. Lakini nyinyi nimewaita. That is the person we pray. So God is our friend. How do friends talk? Huh? Linet, najua uko na rafiki yako. Mkiwa na rafiki yako kuna kitu unamficha. Kuna mahali hamwezi enda na yeye. That is the same case to God. Kama wewe ni rafiki na Mungu, hakuna kitu ya Mungu hatakupea na hatakwambia. Atakupea hata siri za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni rafiki na Mungu, hakuna mahali hatakupeleka. So God calls us his friends today as we serve him. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anatuongelesha, not as strangers, kama watu ambao wajui, bali anaongea nasi kama marafiki. So hata akitutumia, Mungu anatutumia kama marafiki. Bwana Yesu asifiwe. And the more you spend time with God, the more you grow spiritually. Tunaelewana? Vile utakaa na Mungu kwa muda mrefu sana, vivyo hivyo ndivyo utaendelea kukua kiroho. Kuwa na wakati na Mungu. Ukisikia kuna maombi kanisani, kuja. Ukisikia kuna mfungo, funga. Hata kama si ya kukuombea wewe, funga. Ukisikia watu wanafanya ibada, ingia, fanya ibada. The more you spend time in service, the more you grow. The more you will also know his voice. Bwana asifiwe. The more utakaa hapa tukihudumu, Baba Ashley, the more nitahudumia watu hapa ukiwa, the more itafika mahali utambue sauti ya Mungu, hata wewe uanze kuhudumu. The more utakaa mbali, the more utaishi kuzurura tu.
Sisikii Mungu huku. Manabii halo. Sema mtakaa mbali na mimi. Eliza, wewe endelea tu mbali. Mehango, mehango. Mehango, mehango. Na wewe kujua sauti ya Mungu ya ukweli itakuwa ngumu. Kuja hapa tukiomba, the more nitakuwa nasikia, the more hata wewe utaanza kusikia. The more hata wewe utaanza kuhudumu. The more hata wewe utaanza kutumika. The more hata wewe utaenda ukigrow, hata unipite. Maana kazi yangu ni kukuonyesha njia uende unipite. Na furaha ya baba nilikwambia pastor wa ukweli ni yule anatamani washirika wake wakuwe wampite. Sio niwaeke hapa, hii si jela. Niwafungie hapa. Amen. Mimi hata naweza furahi nikiomba leo kila mtu aamuke hivi ni pastor na afungue kanisa kubwa. Bora sio ya uconmanship. I'll be happy. Hizi ni kanisa ngapi? Imagine kila mtu hapa akiwa na kanisa watu hata si wengi 10. Hawaendi kilabu, hawaendi kwa waganga, hawaendi kuteka majini, wanakuja kuabudu Mungu. Sisi tutakuwa tumechange Kenya. Bwana asifiwe. We see, let us see beyond here. Tuone zaidi ya hapa mahali tuko. Tuko pamoja. Jambo lingine, andika hapo. Lineta yopo unaandika juu ulikuwa hiyo siku ulikuwa unatuambia tuandike na ninaandika. The prophetic points to Jesus and reflects Jesus. Prophetic ina point Yesu na ina reflect. Sura ya unabii ni Yesu Kristo.